Mimi naitwa Dr. Materu, ni amidi wa Shule Kuu ya Sheria ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Leo tumefanya maadhimisho tuseme ya kinachoitwa Career Day. Career Day ni inalenga wanafunzi zaidi wanaosoma sheria na wanaosoma pia kozi ya law enforcement. Na lengo letu kubwa ni kuwaleta wanafunzi pamoja na kuwaeleza masuala ambayo wakitoka chuoni wanatarajia kukutana nayo kwenye maisha ya kazi. Na ndio maana tumewaleta watu wengi kutoka nje ambao wanafanya kazi na makampuni ya sheria ambao wanafanya hizo kazi za kila siku, ili kuongea na wanafunzi na kuwapa hamasa kwamba wanapotoka huko katika mafunzo ya elimu ya chuo kikuu, wanapoenda kwenye kazi kuna vitu gani ambavyo watakutana navyo.
Naitwa Geoffrey Dimoso, ni wakili hapa Tanzania na pia mwakilishi katika kampuni ya mawakili ALN Tanzania. Kwa nini tumeshiriki? Ni kwa sababu tunafahamu wanafunzi wanapotoka hapa chuoni wanaenda kujihusisha katika kutumikia wananchi, na sisi kama sehemu ya jamii tuna jukumu pia la kuja kuwatia moyo, lakini zaidi kuwapa uzoefu kwamba wanapojiandaa kuja kufanya kazi huku wajiandae katika mambo gani, lakini zaidi kuwapa imani kwamba yale yote ambayo wanayasoma katika masomo yao chuoni wataenda kukutana nayo kazini.
My name is Shemaine Amin, and I'm a partner at ALN Tanzania. Having the opportunity to work with the University of Dar es Salaam and all the young students that we have and the graduates that we have to prepare them for the challenges that they will be facing in a very fast-changing world, and particularly looking at the legal industry and how far we've seen it come and where it is going. We truly believe in playing our part in giving these students the exposure that they need and having a very realistic understanding of the world that they are going to be stepping into once they graduate.
Naitwa Dr. Nixon Philbert kutoka School of Law au shule ya sheria Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na niko katika idara ya sheria binafsi. Nilipata fursa ya kutoa wasilisho kuhusiana na kitu tunachokiita cyber sex trafficking hapa Tanzania, na hii hasa ni dhana ya kusema usafirishaji haramu wa kingono unaofanyika kwa kutumia njia ya mtandao, na tumejaribu kupitia sheria tofauti tofauti, kwa mfano sheria ya mtoto, sheria dhidi ya biashara haramu ya binadamu na sheria ya makosa ya kimtandao, yani Cyber Crimes Act. Kwa hiyo rai ninayoitoa mimi kama miongoni mwa wawasilishaji na pia mwadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam shule ya sheria ni kwamba policy makers au watunga sera na sheria wanatakiwa kuona possibility, uwezekano wa kuleta mabadiliko ya kisheria hasa kwenye sheria ya mtoto, sheria ya biashara haramu ya binadamu na sheria ya makosa ya kimtandao, kuona namna gani tunaweza tuka capture hii cyber sex trafficking ili tuweze kuwalinda watu wa Tanzania na hasa watoto ambao wengi wanapata hivi karibuni access ya kutumia mitandao ya kijamii pasipo kujua athari zake kwa ajili ya maisha yao na kwa ajili ya maisha ya familia zao na afya ya taifa kwa ujumla.
Ni jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike, maana kwa uchovu huo hata dadangu sizitaki.
Unacheki mfukoni, una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona hao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho. Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.